Hamjambo na karibu kwa kipindi changu cha leo. Leo nitazungumzia kuhusu vipashio vya lugha ya Kiswahili. Kwanza nitaanza na kusema maana ya vipashio. Vipashio vya lugha ni vitu vinavyojenga lugha. Yaani ndio lugha iwe jinsi ilivyo. Vipashio vya lugha ya Kiswahili. Kwanza ni sauti. Sauti ni tamko kutoka kinywani mwa mtu. Kwa mfano, ga, ma na kadhalika. Pili ni silabi. Silabi ni pigo moja la tamko. Kwa mfano, la, ma, da na kadhalika. Tatu ni neno. Neno ni sauti inayotamkwa au kuandikwa pamoja na kutaja jambo fulani. Kwa mfano, shamba, lia, mtoto na kadhalika. Nne ni sentensi. Sentensi ni mtungo wa maneno yenye maana fulani. Kwa mfano, mama anapika chakula. Asante kwa kutazama video yangu. Unaweza kutoa maoni au kusubscribe na pia kusambaza kwa marafiki. Kwa heri, asante.